Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8 tulikuwa na zoezi la kuchanja, la kutoa chanjo kwa wananchi wote kwa nchi nzima. Kwa halmashauri ya Njombe mpaka kufikia jana tulikuwa tumechanja watu 2118. 2118. Na kati ya watu wote wale waliochanjwa hatujapata mtu yoyote aliyepata madhara, wote wanaendelea vizuri. Na kwa leo tunaendelea na mikutano katika vijiji viwili ili kuhamasisha wananchi waweze kuchanjwa. Nitumie fursa hii kwa wale mnaopata mikopo leo tuchanje, kwa sababu unaweza ukaichukua hii hela bado korona ikakunyemelea. Badala ya kwenda kuitumia kwenye matumizi mengine, tusicheke. Badala ya kwenda kuitumia kwenye matumizi mengine ambayo ulikuwa umepanga, ukaanza kuitumia kwenye matibabu. Na sisi tumeona kama idara ya afya ni bora tukatoa elimu. Jamani, ugonjwa wa korona upo na unasababisha vifo. Kwa nini ugonjwa wa korona unasababisha vifo? Unapopata maambukizi ya korona yanaanzia kwenye koo hapa juu. Kama kinga yako iko vizuri, baada ya siku mbili tatu utakuwa unajisikia kama koo linakereketa. Kinga ikiwa nzuri, wale wadudu wanaweza wakatolewa, yaani mwili ukapambana mpaka wale wadudu ukawamaliza. Kinga ikiwa haitoshi au iko pungufu, wale wadudu wataendelea kuzaliana na kuongezeka. Kuna wengine watakaoshuka kwenye mfumo wa chakula. Wakishuka kwenye mfumo wa chakula utaharisha. Kuna wengine watashuka kwenye mfumo wa hewa, mapafu. Wakishaingia kwenye mapafu, yale mapafu yanaanza kuvimba, kwa sababu ni wale wadudu ni wageni kwenye mwili wako. Mwili utachukua kinga nyingi kupeleka kwenye mapafu. Mapafu yataanza kuvimba. Nadhani wote hapa tumeshaona sehemu iliyovimba inakuwa kama ina maji. Kwa hiyo mapafu yanapovimba, kiwango cha hewa inayoingia mwilini inapungua. Kwa hiyo unaanza kuhisi kukosa hewa. Ukifikia hiyo hatua, hata kile kiasi kidogo ambacho kipo cha tunaita reserve volume, mapafu yana sehemu ambayo inaweza ikatumika wakati wa kukimbia, wakati wa hatari yoyote. Kwa hiyo ukiona umeanza kupumua kwa shida, hata kile kiwango cha hifadhi cha mapafu kitakuwa kimeathirika. Unapokosa hewa, kinachoanza kuathirika ni ubongo. Nadhani akina mama huwa mnaona, ukienda kujifungua mtoto asipolia kwa wakati, utaona manesi wanahangaika kwa ajili ya yule mtoto, wanahangaika ili yule mtoto aweze kupumua, ubongo usiathirike. Na kuna watu wengi wanaona mtoto wake hakai wala hatembei, yule aliathirika, ubongo uliathirika wakati anazaliwa. Kwa hiyo na kwenye korona, kiwango cha hewa kikipungua, ubongo Kiungo cha kwanza kuathirika, na ubongo unaweza ukafa wakati we bado unapumua. Kwa hiyo tunatoa hii chanjo kupunguza makali ya ugonjwa wa korona, kwa sababu utakapochanjwa utatengeneza askari ambao watakinga au watapambana pale tu mdudu anapoingia. Kwa hiyo ile kinga inakusaidia hata kama ukipata maambukizi hufikii ile hatua mbaya ya kuhitaji oksijeni au ya kuhitaji hewa ya ziada. Na huu ugonjwa unaua watu wengi ni kwa sababu hakuna sehemu yoyote duniani waliokuwa wamejiandaa kutunza oksijeni kwa ajili ya hao wagonjwa, kwa sababu inafika hatua hospitali kubwa kama Bugando wanaweza wakahifadhi wagonjwa 20 ambao wanahitaji oksijeni. Sasa wakiwa 30 mnaanza kuchagua yupi aondoke, yupi abaki. Na ubongo ni kiungo ambacho kikikosa hewa ndani ya dakika 30 ya kutosha, tayari kinaanza kuathirika. Hicho ndo kinachoua watu wengi. Na kwa leo ambao watakuwa wako tayari, chanjo itakuwa baada ya hili zoezi kukamilika, chanjo itakuwepo pale, itakuwepo pale nje, utachanjwa, utapewa kadi yako. Na hii chanjo tulionayo sasa hivi ni ya kuchoma mara moja. Baada ya muda hizi tumebakiza kama dozi 200 kwa halmashauri. Baada ya muda zitakuja zile zilizotoka chini. Utachoma leo, baada ya wiki 3 utakuja tena kuchoma. Kwa hiyo na watu ambao wana magonjwa sugu wanatumia madawa, na washauri ni bora ukapata chanjo, kwa sababu wewe utakapopata korona una nafasi kubwa ya kupoteza maisha au kuingia kwenye hali mbaya ukilinganisha na mtu ambaye hana magonjwa sugu. Asanteni na karibuni mtakao taka kuchanja.